Hata ukiuliza ni mara ngapi na kukosea, yaani mi na makosa mengi sana kwako, mengi mno. Lakini mke wangu mimi kuna muda sijielewi, yaani sielewi kabisa kabisa kabisa. Hata mimi mwenyewe huwa najiuliza mi nimefikaje kwa Hafsa, yaani sijui yani.
Saidi, umekaa naye wiki 2, pika pakua, wiki 2, na kabla ya hapo ulikuwa naye, alafu sasa hivi unaniambia eti huelewi umefikaje fikaje kwa Hafsa. Wewe unaniona mimi mtoto mdogo eh? Unaniona mimi mtoto mdogo, sina akili, unaweza ukanizuzua unavyotaka.
Kipenzi, mimi nitawezaje kukuona wewe mtoto mdogo? Kipenzi changu, nawezaje? Eh, wewe ndio mwanamke wangu mimi, unanifurahisha. Mimi nawezaje kukuona wewe mtoto mdogo? Mke wangu, mimi najua matatizo yote uliopitia wewe na Hafsa, nayajua. Najua maugomvi yenu mliokuwa mkigombana kila siku. Kwenye mashughuli yenu maugomvi, yani mtu ambaye mlikuwa mnagombana kila wakati. Nafahamu hivyo. Huyu huyu Hafsa ameshatuletea hadi defender hapa sisi. Mimi nikapakizwa hapa msobe msobe kama mtoto mdogo, mtaa mzima unacheka. Naenda kulala polisi. Si yeye huyu Hafsa. Namjua kama ni mpinzani wako. Lakini kuna muda hata najiuliza mimi huyu niliuonaje huo uzuri wa Hafsa mpaka leo nikapagawa. Yaani ni mtu kama nimerogwa, kama nimetupiwa mauchawi, madude ya ajabu ajabu. Eti tu ghafla nimeona Hafsa kama malaika. Sasa yaani mimi mke wangu, ongea kitu basi. Ongea jambo lolote nikusikie.
Kumbe huyu binti ni mjinga kiasi hiki eh?
Hmm? Nini hicho?
Sasa kaya bananga. Kwanza kabisa mume wangu kipenzi, naomba unisamee. Naomba unisamee sana babangu. Yaani nilikuwa bado sijaelewa. Yaani nisamee mume wangu, nimeelewa nini tatizo. Yaani wala naomba tu unisamee kwa yaliyotokea.
Wewe mimi ukusamee mimi?
Naomba unisamee mume wangu. Mi nishajua tatizo liko wapi. Tatizo liko kwa yule mjukuu wa shetani Hafsa. Mimi na yeye tumemalizana mume wangu, lakini mimi na yeye ndo vita imeanza. Yaani atanieleza. He, he, he. Ameenda kucheza ambapo hapachezeki.
Lakini mke wangu ni
Mume wangu mimi nishaelewa.
Eh?
Mimi nishaelewa hayo mambo ya virogo, mimi nishaelewa. Lakini uzuri tayari ushajua kwamba uliroga vimekutoka kichwani. Kwa hiyo vinavyoendelea naomba niache mimi nipambane. Sawa mume wangu? Tumeelewana? Aya, sidi wangu. Niambie mume wangu, unataka kula nini nikakupikie? Usijali, njoo basi. Njoo. Mwah. Mimi najua naenda kukupikia nini mume wangu. Mambo matamu unayoyapenda. Halo.
Ila Mama K ana machale huyu bana. Hivi vitu si anavijua, ndio vitu vyake.